Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hii siku ya leo, siku adhimu ya vijana wetu hawa wa Umbi Group kukabidhia leo bajaji za mkopo, bajaji 40. Kwa kweli ni faraja kubwa sana kwa kikundi kama hichi ambacho kina miaka 3 tu na mpaka leo wameshakabidhiwa bajaji 66. Kwa kweli walivyonifuata kuomba kuwa mlezi wao na mmoja wa dhamini wa kikundi, nilifurahi sana kuona wana mpango kazi mzuri sana, na hasa kilichonipelekea zaidi ni kuona kwamba wana ari ya kujiajiri wenyewe, kwa sababu kama tunavyojua hizi bajaji anakopeshwa kijana moja kwa moja ambaye anakuwa anamiliki hiyo bajaji na anaendesha mwenyewe, tofauti ya kuwa tumezoea mtu mmoja mmoja anaenda kukopa bajaji na anampa mtu amwendeshee. Vile vile ilinipa mhumuko wa kuwadhamini kwa sababu niliona kwamba kwa kweli wameweza kurejesha zile mrejesho wao kwa wakati na kuaminiwa na kukopesha bajaji zaidi. Vile vile makampuni zinazotengeneza hizi bajaji wamekuwa wakiwaita wenyewe hichi kikundi cha Umbi na kuwakopesha wao moja kwa moja. Kama tunavyojua kampuni ya Piaggio imewakopesha bajaji 10 bila kupitia benki. Hii inatia faraja kwamba kwa baadaye hichi kikundi kinaweza kujiendesha yenyewe bila kutegemea mikopo hii, kwa kuwa tunajua mara nyingine mikopo unalipa kwa riba kubwa sana na wengi wanakuwa wanashinda kulipa. Lakini kwa kweli nipongeze kikundi cha Umbi chini ya mwenyekiti Norbert Sumka, amekuwa amekisimamia vizuri sana, amekuwa akitupa mrejesho, ripoti, nini wanafanya, nini mkakati. Vile vile vikundi mbalimbali wamekuwa wameomba kujiunga na kikundi cha moja madereva bajaji Umbi Iringa. Kwa mfano leo kikundi cha walemavu manispaa Iringa wamekabidhiwa pia bajaji moja kupitia kikundi hichi cha Umbi. Ni wasihi tu vijana kwamba kuna maeneo mengi sana kujiajiri. Umbi wametuonesha kwa njia hii ya bajaji kwamba unaweza kujiajiri, unaweza ukakopa, ukarejesha, ukanunua tena bajaji yako ingine na maisha yakaendelea. Ni wasihi pia wawe ni mabalozi wazuri wa kutumia barabara, wakidhi usalama barabarani, sheria, jinsi ya kupakia abiria, wafuate taratibu zote, sio kila siku wao watu wa kugombana na matrafiki barabarani. Na kupitia NHIF kama mnavyoona watapata bima afya. Niliwaahidi madereva 100 na nishukuru kwa kweli waziri kwa kukubali ombi letu yeye kuwa mgeni rasmi, na vile vile niwahakikishie tu niwaahidi nitaendelea kushirikiana, sio bajaji tu, vikundi vyote ambavyo vinaona vina umuhimu wa sisi kuwasaidia, tutawasaidia. Asanteni.
Asante sana.